Katika utendaji kazi wao wa kila siku, walau kwa ufupi tu.
Ni sahihi kwa kiasi chake mazingira ni mazuri, lakini kwa kiasi chake mazingira sio mazuri.
Mhm.
Hususan tukizungumzia sana sana vilio vingi vimekuwa katika sekta binafsi.
Mm.
Sekta binafsi zimekuwa wafanyakazi wamekuwa wakipiga kelele sana kuhusiana na swala zima la kwanza mazingira ambayo wanafanyia kazi, lakini vile vile zile sheria ambazo zitakiwa zifuatwe, sekta binafsi zinakuwa hawafuati.
Mm. Mhm. Mm.
Jana wakati tuko pale TUCTA mratibu alizungumza mambo mengi ambayo yanazihusu hususan sekta binafsi.
Mm. Tunafuatilia maadhimisho Mm. Mm.
Akazungumzia swala zima za bima ya afya, lakini haya mafao ya kustaafu wakistaafu.
Naam. Mm.
Sekta nyingi binafsi mifumo hiyo haipo, yani kwamba ukimaliza kazi mkiachana na bosi ndio maisha yako yameishia hapo,
Mhm. Yaani unaenda kuzeeka mzima mzima yani.
utaenda kuzeeka mzima mzima. Lakini kuna hivi vya allowance vidogo vidogo, tunajua kwamba kuna mtumishi wa serikali akifanya kazi overtime kuna kitu anakipata, vitu ambavyo havipo kwenye sekta binafsi.
Mhm. Viposho vya hapa na pale. Mm. Mm. Mhm.
Lakini kilio kingine ikaja kwenye sekta binafsi hususan kwenye viwanda. Mkoa wa Singida ni mkoa ambao kwa kiasi fulani umejaliwa kuwa na viwanda mbalimbali hususan vya alizeti.
Mm. Mhm.
Kuna watu ambao wanafanya kazi katika zile sekta kwa siku.
Mm.
Kwa hiyo siku asipoenda hapati hela.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku anafanya kazi kwa kulipwa.
Mhm.
Ukienda kazi unalipwa, kuna viwanda vinalipa 7,000, 5,000, 10,000.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku ikitokea hapa katikati unaumwa, hupati hiyo 10,000. Kwa maisha yako yataendaje baada
Unaumia na matibabu na unaumia na njaa kadhalika.
unaumia na matibabu, unaumia na njaa. Kwa hiyo kwa ujumla bado sekta binafsi mazingira ya ufanyaji kazi ni mgumu kwa wafanyakazi, tofauti kidogo na serikali.
Mm. Mhm. Mm.
Na serikali una vikwazo vipo, lakini ukilinganisha na sekta binafsi nadhani kuna haja ya kuangalia hiyo sekta binafsi.
Mhm. Mm.
Kwa upande wa waandishi, sisi
Mm. Mm.
Kesho.
tunasubiri kesho
Kesho.
Mm.
Mhm.
tuone kitazungumza nini, lakini kwa bahati nzuri tuambie mama ndio atakuwepo mgeni rasmi pale, tutaona ni kipi ambacho watazungumza, ingawa vipo vilio vingi katika sekta ambayo imesahaulika, ni na sekta ambayo kuna kipindi kile wameitenga kutoka Wizara ya Maliasili, Utamaduni, Sanaa na Michezo ikaja kujitegemea.
Mm. Kitazungumzwa nini huko? Mm. Mm. Mhm. Ni sekta ya habari. Mm. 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 Mm.
Tuliona kwamba kuna ahueni kidogo tunaenda kuipata kwenye sekta ya habari, lakini bado sio kitu leo tena bado kuna kile kitu ambacho hatujakipata kwenye sekta ya habari.
Mm. Ni kama vile ndo tumepotea zaidi sasa. Mm.
Tusubiri labda matamko ambayo yatatolewa kesho itakuwa yanazungumza nini na kipi, kwa sababu na waandishi risala zao kuna baadhi tulikuwa tunapitia tunaona kuna vitu ambavyo wameviomba kwa mama ili avitekeleze.
Ndio. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Na kwa Singida sisi tunafanya tarehe 9.
Tarehe 9.
Tarehe 9 tunaacha kwanza kitaifa amaliza, afu sisi tutakuja tuendelee.
Mm.
Kwa hiyo vipo vingi vitakuja kuzungumza.
Nilitaka nikuulize swali moja kuhusiana na waandishi, lakini sitakuuliza kwa sababu siku hiyo ipo kesho.
Kwa hiyo
Kesho nitatega masikio yangu yote pamoja na akili tuone kinachoendelea. Muulize swali afu mimi nitamaliza cha mwisho. Naona uko unataka kumuuliza swali.
Hapana, mimi nitaka nimtanie tu kwamba kwa hiyo ina maana sisi tutapata kuitwa pale kidogo tukachukue news.
Mm. Eh. Kwa
Eh.
Ile tarehe 9.
tarehe 9. Yaani waandishi katika habari yao wenyewe.
Eh, eh,
Basi karibu.
eh. Ndio. Mbona kidogo pale?
Basi umechekesha. Kuna mwandishi mmoja alienda kwenye kikao kimoja cha kijiji, wakati wanatoa maoni pale, jamaa alikuwa anaandika ile habari naye akatoa maoni yake pale.
Eh. Mm.
Alafu kwenye habari alipokuja kuiandika akatengeneza insert yake, akasema mmoja wa wachangiaji hapo bwana fulani fulani, akagonga insert yake naye kasikika reke,
Naye alitoa maoni yake.
Eh, hasa sasa muulize swali la mwisho mwenzetu leo amefanya kazi kubwa sana, kamekesha.
alafu baadaye akaendelea. Ndio. Pole sana kwanza, na hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Nini kifanyike katika sekta binafsi na sekta ya serikali, katika idara ya serikali kwa ujumla, ili kuweka ufanisi zaidi katika utendaji kazi?